Kituo cha ufuatiliaji wa mizozo kimesema Urusi ina zaidi ya makombora 5800 ya kisasa yenye uwezo wa kufika katika ardhi ya Marekani chini ya dakika 30 na kuleta uharibifu mkubwa. Kwa mujibu wa kituo cha NRDC, shirikisho la wanasayansi wa Marekani, Urusi inajua fika malengo muhimu ya kuyashambulia na kulemaza kabisa nguvu ya Marekani. Kwa mujibu wa kituo hicho, Moscow kupitia ramani yake ya vita ya mwaka 2007 ingeshambulia mji wa Washington DC, New York, Los Angeles, vituo vya rada vya Marekani, bandari, gridi ya umeme wa kitaifa, mitambo ya kusafisha mafuta, miundombinu ya usafirishaji pamoja na mashamba. Yote ni katika mantiki ya kuvunja jeshi na kulemaza upatikanaji wa chakula na mafuta. Kwa mujibu wa kituo hicho, Urusi imekuwa ikifanyia kazi kwa miongo kadhaa utekelezaji wa ramani hiyo. Joto la uhasama linazidi kupamba baada ya Trump kusema kuwa ameamuru manowari za nyuklia za Marekani kukaa tayari kujibu uchokozi kufuatia maneno ya rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev aliyeonya kwamba hatua yote ya Trump kuilazimisha Marekani kukomesha vita huko Ukraine itapelekea kwenye mzozo mkubwa wa vita. Haya yakijiri, mbunge wa Urusi Victor Volotoveshki amepuuzilia mbali agizo la Trump kuweka sawa manowari za nyuklia ili kujibu Urusi, akisema kwa sasa Urusi tayari inadhibiti maji ambayo Trump anadai manuari hizo zifanye kazi yake. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Ureno Paulo Rangel amesema Lisbon inatambua taifa la Palestina mwezi Septemba kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa. Mpaka sasa nchi 14 zinajitayarisha kuchukua hatua hiyo mnamo mwezi Septemba. Macron hajaamua peke yake, tutafanya hivyo pamoja, Rangel alisema, huku Israel ikiita hatua hiyo kama kuunga mkono ugaidi, nayo Marekani ikiashiria kuwa itasusia mkutano huo. Harakati ya Hamas imekanusha madai yaliyotolewa na mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff kwamba ilionyesha nia kuwa tayari kukabidhi silaha zake wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kwa Gaza kati yake na Israel, ikisisitiza kwamba ina haki ya kitaifa na kisheria kukabiliana na uvamizi wa utawala huo wa Kizayuni katika ardhi za Palestina. Witkoff alinukuliwa kutoa maoni hayo siku ya Jumamosi wakati wa mkutano na jamaa za mateka wa Kizayuni uliofanyika huko Gaza. Likinukuu rekodi za mazungumzo hayo, gazeti la Israel la Haaretz limeripoti kuwa mjumbe huyo wa Marekani aliziambia familia hizo za Wazayuni kwamba Hamas imesema imeshajiandaa kupokonywa uwezo wa kijeshi. Hata hivyo, harakati hiyo ya Hamas imesema mukawama na silaha zake ni haki ya kitaifa na kisheria maadamu uvamizi wa Israel ungali unaendelea. Haiwezi kuachwa hadi haki zetu za kumiliki ardhi kitaifa zitakaporejeshwa. Kati yao na hususan ni kuasisiwa taifa huru la Palestina lenye mamlaka kamili, mji mkuu wake ukiwa ni Baitul Maqdis, Hamas ilisema. Mnamo usiku wa Alhamisi, Hamas ilishutumu pia ziara aliyofanya Witkoff katika ukanda wa Gaza, ikieleza kama kizushi cha propaganda na onyesho lililopangwa kwa lengo la kufifisha moto wa ghadhabu za kimataifa juu ya kile ambacho mashirika ya haki za binadamu na maafisa wa Umoja wa Mataifa wamekielezea kuwa ni kampeni ya Israel ya kuwatesa na kuwaua kwa njaa wa Palestina wa eneo hilo. Tangu Oktoba 7 mwaka 2023 hadi sasa Wapalestina wasiopungua 169 ikiwa ni pamoja na watoto 93 wamekufa kwa sababu zinazohusishwa na njaa. Huku likikataa miito ya kimataifa kusitishwa mapigano, jeshi la Israel linaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya halaiki huko Gaza ambayo hadi sasa yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 60,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Na seneta anayewakilisha jimbo la Vermont nchini Marekani, Bernie Sanders amesema na nanukuu, asilimia 60 ya watu wa nchi hii wanapinga vita vya kinyama vya waziri mkuu wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina. Sanders ameeleza hayo katika ujumbe alioweka kwenye mitandao ya kijamii ya X, ambapo sambamba na kuashiria upinzani wa Marekani kwa vita dhidi ya watu wa Gaza, amebainisha kwa kusema, tunapiga hatua katika upigaji kura wa Wademocratic dhidi ya ufadhili wa kifedha wa vita hivi, huku akidokeza kuwa sasa ni wakati wa kuwashawishi wa Republican. Bernie Sanders amehoji, je, Mrepublican wa kawaida anataka mabilioni ya dola yatumike kuwaweka na njaa watoto wadogo? Katika wiki za karibuni, seneta huyo wa Marekani amefanya juhudi kadhaa kwa lengo la kukatisha misaada ya silaha ya Marekani kwa utawala wa Israel na amewasilisha maazimio kadhaa kwa baraza la Senate kuhusiana na suala hilo ambayo hata hivyo hayakupitishwa. Mnamo siku Alhamisi, baraza la Senate la Marekani lilikataa kupitisha mpango wa kusimamisha uuzaji wa silaha wenye gharama zaidi ya dola milioni 675 kwa utawala wa Israel.
Katika azimio lililopendekezwa, Seneti ya Marekani ilitakiwa isimamishe uuzaji wa karibu wa mabomu 5,000 na zana za kijeshi pamoja na makumi ya maelfu ya silaha za mashambulizi kwa utawala wa Israel. Na ripota maalumu Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Israel amesema nchi za Magharibi haziwi na uwezo wowote wa kutekeleza sheria za kimataifa inapohusu utawala wa Israel. Francesca Albanese ameeleza hayo kwenye ujumbe aliouweka kwenye mtandao wa X, ambapo sambamba na kusisitiza kuwa nchi za Magharibi huwa hazina uwezo hata chembe wa kutekeleza sheria za kimataifa dhidi ya jinai za Israel, ametoa wito wa kususiwa, kuwekewa vikwazo vya kijeshi, kusimamishiwa biashara na kufunguliwa mashtaka wahusika wa jinai katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Katika ujumbe wake, Albanese amesema na nanukuu, kushindwa kikamilifu viongozi wa Magharibi kutekeleza sheria za kimataifa dhidi ya Israel ni hamasa isiyo na matendo, na amefafanua kwa kusema mawaziri na maraisi hawafanyi chochote, wanababaisha maoni ya umma, wanawawekea vikwazo mawaziri wachache, lakini huu sio utekelezaji wa sheria za kimataifa. Akiendelea na ujumbe wake, ripota huyo Umoja wa Mataifa ameorodhesha baadhi ya nukta muhimu, majukumu wanayopaswa kuyatekeleza viongozi wa dunia katika kulaani jinai za Israel, zikijumuisha kuisusia kikamilifu Israel, kutekeleza marufuku kamili ya silaha dhidi ya utawala huo wa Kizayuni, kuvunja mzingiro uliowekwa dhidi ya Gaza badala ya kuwadondoshea chakula vichwani watu wenye njaa, kusimamisha mikataba ya kibiashara na Israel hadi itakapokomesha mauaji ya kimbari, ukaliaji wa ardhi kwa mabavu na ubaguzi wa rangi wa apartheid, na vile vile kufanya uchunguzi wa kuwafungulia mashtaka watu binafsi na taasisi zilizofanya uhalifu katika ardhi za Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel.